Ndugu wanamkutano, mkutano huu wa madini katika masuala ya uwekezaji kwenye sekta ya madini unafanyika kwa mara ya pili kama alivyoeleza Katibu Mkuu. Tulifanya mkutano wa aina hii mwaka wa jana ambapo wachimbaji wa madini nchini, wafanyabiashara wa madini nchini walitoa kero mbalimbali, walitoa mawazo mbalimbali. Na mawazo yale serikali ilienda kuyafanyia kazi haraka. Na moja ya vitu ambavyo wachimbaji walilalamika ni uwepo wa kodi zisizokuwa na tija kwenye sekta, lakini kukosekana mahali ambako wachimbaji wetu wanauza madini. Nafurahi kusema kwamba yale yote mlioyaeleza kwenye mkutano ule serikali imeyafanyia kazi na kwa sasa ni historia, yote yamefanyiwa kazi. Na mimi kama alivyosema rais wa wachimbaji wadogo kwamba kero haziwezi kuisha, ukimaliza hii itatokea nyingine. Wajibu wetu ni kushughulika na hizo kero. Nataka niwaondoe wasiwasi wachimbaji wote mliomo humu ndani na wafanyabiashara wote na wawekezaji kutoka mahali mbalimbali. Serikali imejipanga kuondoa hizo kero ili kuleta urahisi wa kufanya biashara ya sekta ya madini hapa nchini. Ndugu wanamkutano, katika mkutano huu pia mtapata nafasi ya kuona maonyesho mbalimbali ambayo yameandaliwa nje ya ukumbi huu ambayo yana lengo ya kutangaza fursa za madini tulizonazo hapa nchini. Aidha, katika mkutano huu inatazamiwa pia mitaji mipya ya uwekezaji hapa nchini itavutiwa na kuwapa fursa wawekezaji wakubwa kujua aina gani ya madini tulionayo na fursa gani za madini tulizonazo ndani ya nchi ili waweze kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Madini ni sehemu ya rasilimali zinazozungumzwa katika itifaki ambayo kesho tutazindua cheti chake. Naomba nichukue nafasi kuwaomba washiriki wote mliokuja kwenye mkutano huu mpate muda wa kubadilishana contacts. Huu mkutano hautakuwa na maana kama hatuna uwekezaji mpya, kama hatuna mabadiliko kwenye sekta ya madini. Tutumie nafasi hii kukutana, kujadiliana na wageni walioko hapa, tuambie fursa tulizonazo. Kuna watu wengine wananipigia simu wananiambia tutafutie wawekezaji. Mimi naweza nisikutafutie mwekezaji, lakini mkutano huu utakupa fursa ya kutafuta wawekezaji. Naomba vile vile niwajulishe wachimbaji, na kwa kweli kama alivyosema ndugu yangu Shayo pamoja na John Bina, rais wa FEMATA, kama kuna kitu serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatamani ni kuona biashara ya madini inakuwa ya wazi, hakuna mtu anasumbuliwa, lakini muhimu sana tunalipa kodi ili kodi hiyo iweze kubadilisha maisha yetu. Ule utaratibu wa kuwafanya wachimbaji wadogo waishi kwa pressure, huo utaratibu ni zilipendwa. Tunataka mchimbaji wa Tanzania anayechimba madini afanye biashara yake kwa amani moyoni. Tunataka kuona uchimbaji wa madini, ulipaji kodi na kuwa sehemu ya utamaduni wa wachimbaji. Tusingependa kutumia polisi kukimbizana na wachimbaji, kwa sababu kufanya hivyo maana yake tumeshindwa kuwa engage. Tunaomba tutumie mikutano hii wachimbaji wa Tanzania kuwajulisha kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeandaa utaratibu mzuri wa kuwahudumieni ninyi. Sisi tunawategemea ninyi kuliko ninyi mnavyotutegemea sisi. Niwaombe tushikamane, tuungane, tuongeze tija kwenye sekta ya madini ili madini yetu yaweze kutumika kubadilisha uchumi wa nchi yetu.